Kishki TV, nuru ya dini yako.
Mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik katika kipindi chako kipendacho cha darsa ya Bulughul Marami kupitia TV yako pendwa ya Kishki Online TV. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasoma darsa na hadithi nambari 81. Kuwa tayari kwa kukiweka karibu kitabu chako na kuwa sambamba na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Nataraji Allah tabaraka wa taala atakulipa kwa hilo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha taghawwata ar-rajulan falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi wala yatahaddatha fa inna Allaha yamqutu ala dhalika. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Sakan wa Ibn al-Qattan wa huwa ma'lul. Kutoka kwa Jabir, radha Allah ziwe juu yake, amesema Mtume wa Allah ateremshe rahma juu yake na amani. Idha taghawwata ar-rajulan, wanapokidhi haja kubwa watu wawili, falyatawara, wajifiche, kullu wahidin minhuma, kila mmoja ajifiche na mwenzake, an sahibihi, wala yatahaddatha, wala wasisemezane wala wasizungumze. Fa inna Allah, kwani wasipojificha na watakapoongea, fa inna Allah yamkutu ala dhalika, Allah huchukizwa na kukasirishwa na kitendo hicho. Rawahu Ahmad, amepokea hadithi hii al-Imam Ahmad, wa sahahahu Ibn Sakan, amesahihisha Ibn Sakan, wa Ibn Qattan, na hadithi hii wamesema ni maalul. Darajatul hadith, hadithi maalul ina illa, wa illatuhu allati ashara ilaiha almuallifu hiya ma qalahu Abu Daud. Ila aliyoiashiria muallif, mtunzi wa kitabu, ni ile aliyoisema Abu Daud, min annahu lam yusniduhu illa Ikrima bin Ammar al-Ajali al-Yamani, hajaiegemeza isipokuwa huyu jamaa Ammar al-Ajali al-Yamani. Wadha'afa al-aima riwayatu Ikrima ibn Ammar, wanawachuoni wamedhoofisha riwaya ya Ikrima kutoka kwa Ammar an Yahya ibn Abi Kathir, waqalu muttariba, anachanganya changanya maelezo katika upokezi wa hadithi. Idha shartiya, maana ya maneno mageni, idha shartiya wa wuqu'u alfi'li ba'daha mutahaqqiqun, na kutokea kitendo baada yake kinakuwa ni cha uhakika. Bikhilaf in shartiya, tofauti na in shartiya, fajawabuha ghaira mutahaqqiqun, jawabu lake huwa si la uhakika sana, wakad yamtani, inaweza lisitokee. Taghawwata maakhudhu min alghait, haya maneno yametokana na ghait. Wa huwa almakanu almutmainnu min alardi, ni eneo iliyoshuka iliyo na bonde katika ardhi. Thumma utliqa alghait ala alkharij min almustaqdhar min alinsan, kisha hili jina likaitiwa kile kinachomtoka mwanadamu. Karahatu litasmiyatihi biismi, ni kuchukizwa kukiita kinachomtoka mwanadamu kwa jina lake maalum. Liannahum kanu yaquduna hawaijahum fil mawadhi almutmainna, kwa sababu walikuwa wakikidhi haja zao katika maeneo yaliyo na bonde. Fahuwa min majazi almujawara ni katika kutumia majazi ambayo ya kutumia kitu kilicho karibu.
Thumma tawassau fihi hatta ishtaqu minhu, kisha katika matumizi yakapanuka zaidi mpaka likatoholewa jina la kitendo cha kile kinachotoka, ikawa ndio ile sehemu ambayo walikuwa wakiitumia wale watu katika kukidhi kwao haja. Waqalu taghawuta al-insan ay qadha hajatahu, kwa kutumia ile sehemu ya iliyokuwa wanaitumia ikawa kinaitwa kile kinachowatoka. Rajulani tathniyatu rajul warajulu adhakaru minan nas. Rajulu ni jinsia ya kiume, jamuhu rijal, wingi wake ni rijal. Qala fil misbah wa qad jamaa qalilan ala rijla, imewekewa wingi wa ya rijal kuwa rijla waznu tamra, kwa uzani wa tamr, wala yujadu, na wala haipatikani jamu ghairahu ala hadha alwazn, wingi wa neno lingine katika uzani huu. Warajulani qaidun aghlabi, na hapa wametajwa rajulani kwa kuangalia aghlabia, wanaweza wakapatikana watu wawili wanakidhi haja. Wa ila fahuwa shamilu li ayi ithnaini au ithnataini fa akthar, bali hapa inaingia hukumu hii iwe ni watu wawili au zaidi ya watu wawili, hukumu hii itawagusa. Faliyatawara jawabu sharti, wanatakiwa wajifiche, wakikidhi watu haja wanatakiwa wajifiche. Walfau rabitatu liljawab, na faa hapa imefungamanisha jawabu la sharti. Wainama ihtija lirabti lianna aljumlata jawabiyatu la tasluhu almubasharati adatu sharti, imekuwa hivi kwa sababu jawabu hawa haliwezi likasemwa moja kwa moja likaunganishwa moja kwa moja na adatu sharti. Walamu lilamr, na lamu iliyotumika hapa faliyatawara ni lamu ya amri. Walfi'lu ba'daha majzumun biha bihadhfi alif, na kitendo kilichokuja baada ya lamu al-amri imejazimishwa kwa kuondoshwa alifu ya neno. Walfatha ala raa dalilun ala al-alif almahdhufa, na kuweka fatha ambayo ni ya mwisho katika raa ya mwisho katika neno inaonyesha kwamba kulikuwa na alifu ambayo imeondoshwa katika lile neno. Yatawara yastakhfi an a'yuni nnas, wanatakiwa wajifiche. Wala yatahaddatha, la nahia, la inafanya kazi ya kukataza. Wa jazmu lfi'li baadaha biha, na inafanya kazi ya kujazimisha kitendo kitakachokuja baada yake. Wa jazmuhu bihadhfi anuni, na jazma yake huwa ni kuondosha anuni, kwa sababu hapa ilikuwa wala yatahaddathani, kwa sababu imetangulia na nahia ikawa imeondosha ile nuni ya muthanna. Fa inna Allaha jumlatu litalili, jumla ya kuleta sababu. Idha auqaa ma sabaqa anhu, itakapokuwa imetokea kile kilichotangulia sababu. Yamkutu maktatan, maktatun yamkutuhu maktan fahuwa maqitun wa mamqutun wal maktu ashaddu alghadab, ni hasira ya kiasi cha hali ya juu. Allahu akbar. Allah yamqut yaghdab. Ma hapa inaonyesha Allah anachukizwa na hichi kitendo. Tupate fiqhi na ahkamu mbalimbali katika hadithi hii. Dhikru rajulaini taghliban, imetajwa watu wawili au dhukira rajulaini taghliban, wametajwa watu wawili wanakidhi haja. Wa illa falhukmu yashmulu arrijalu wan-nisa, hukmu inajumuisha wanaume na wanawake, wawe wengi au wawe wachache. Wa huwa fi haqqihinna ashaddu wa a'dham, kwa wanawake katazo linakuwa ni kubwa na zito, kwa sababu mazingira ya kutokuwa ni wenye kujihifadhi kwa wanawake yanakuwa yanaleta aibu zaidi kuliko kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume uchi wake unaanzia mabaina surati wa rukba, baina ya kitovu na magoti, lakini kwa mwanamke ni mwili wake mzima. Ujubu tawari inda iradat qadai alhaja, fiqh tunaoipata hapa nyingine ni wajibu unapokidhi haja ujifiche na macho ya watu. Wala yahilu amama nnasi, wala si halali kwenda kukidhi haja mbele ya macho ya watu. Bihaithu yarauna aurata, kiasi ambacho watu wanakuona uko uchi. Yahrumu tahadduth athnai qadai alhaja, ni haramu kuzungumza wakati unakidhi haja maa alghairi, ukamuongelesha mtu mwingine. Lima fihi min Min ad-danaa, kwa sababu kuna udhalili, wa qillatu alhaya, na kukosa haya, wa dhiyai almurua, na kukosa murua. Faqad rawa al-Bukhari an Ibn Umar anna rajulan marra ala nabii sallallahu alayhi wasallam fasallama alayhi falam yarudda alayhi. Mtume bwana mmoja alipita, kwa hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar, kuna mtu alipita alimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam anakidhi haja sehemu, akaamua msalimie. Mtume alinyamaza wala hakumuitikia, kuonesha kwamba haifai kuzungumza wakati unakidhi haja. Taharimu hadhihi al-umuru ma'khudhu min anna Allah yamqutu ala dhalik, uharamu wa kuharamishwa kuzungumza baina ya watu wawili wanaokidhi haja au kutokujistiri wanaokidhi haja, uharamu unakuja pale ambapo imeonyesha Allah anakasirika. Falmaqtu ashaddu min albughd, hii makti inakuwa ni iko juu kuliko kukasirika na kuchukizwa. Yani kukasirishwa iko juu ya kuchukizwa. Wallahu ta'ala la yabghadhu illa ala al-a'mali sayyi, Allah hachukizwi isipokuwa ni matendo mabaya na machafu. Wataharimu huwa adhahiri, uharamu ndio uliodhihiri katika hadithi hii. Walakinna madhhabu jumhuri annahu mahmulun ala al-karaha, japo kuwa baadhi ya jumhuri ya wanawachuoni wanaona kwamba ni karaha kitendo hichi. Jambo lingine tunalipata na tunalojifunza kupitia hadithi hii, ithbatu sifatul al-bu'd lillahi ta'ala ithbatan haqiqiyan yaliqu bijalalihi biduni tashbihin bisifati almakhluqin. Tunathibitisha kuchukizwa kwa Allah, ithibati ambayo ni ya uhakika kwamba Allah anachukizwa, lakini kuchukizwa huko kunafungamana na utukufu wake Allah kwa pasina kufananiza anachukizwaje kwa sifa yoyote miongoni mwa sifa za viumbe, wala taharifu wala kupotosha maana ya kuchukizwa tukaipa tafsiri nyingine ambayo sio hiyo ya kuchukizwa bila iqabi, kwamba atawaadhibu. La, hakadha sifatullahi ta'ala yuslaku fiha maslaka ahlus sunnah wal jamaa. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuzielezea sifa za Allah, tunazielezea kama wanavyozielezea wanawachuoni wetu ahlus sunna wal jamaa. Fahuwa aslam, kwa sababu namna hii ya usifiaji sifa za Allah zinatupusha mbali minataaddi ala kalami llahi taala, kunako na kupichuka mipaka kuhusu maneno ya Allah, wa kalamu rasuli sallallahu alaihi wasallam bitashbihi, na kuvuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kumfananisha Allah, au taharifi au kukengeusha au tawili au kuleta tafsiri alladhi la yastanidu ila dalil, tafsiri ambayo haijaegemea dalili yoyote. Wa maslakuhum aslam, na njia wanayoitumia ahlu sunna wal jamaa kuhusu tafsiri ya sifa za Allah ndiyo iliyosalimika. Lianna ilmu kaifiyata sifatullah, kujua elimu ya kujua sifa za Allah mabniyun ala naqli, zimefungamanishwa na nukuu, ima katika kitabu au katika sunna. Huwezi ukaipa tafsiri ya sifa ya Allah ambayo haijatajwa na dalili, iwe ya kitabu au ya sunna. La ala al-aqli almutanaqid, wala tafsiri haiwezi kaja kutokana na kwamba akili mbona inakataa hichi kitu kinakuwa ni kweli. Hivyo hivyo alivyosema yeye Allah ndio sisi tunavyothibitisha pasina kuleta utaalamu wetu na ufundi wetu. Wa maslakuhum asla ahkam, na njia wanaoitumia Ahlus Sunna wal Jamaa katika kutafsiri sifa za Allah ndiyo njia iliyokuwa ni iliyokuwa madhubuti zaidi, haina makasoro. Lianna al-umura as-sam'iyya, kwa sababu mambo ya kusikia, al-ghaibia, ya elimu ya ghaibu, al-muhkama, al-hikmatu fiha, hekima iliyoko katika vitu ambavyo tunavisikia kutokana na hatujawahi kuviona kwa macho, an yatalaqaha al-insana ala ma warada biduni taghyiri, ni kuvipokea kama vilivyokuja pasina kuvigeuza na kuvibadilisha. Fahadha muntaha ilmu al-insan, hapa ndio kikomo cha elimu ya mwanadamu katika hizi sifa, hala pasina kuleta ufundi. Fatariqatu salafi a'lam wa ahkam bishartain, njia ya salafi ndio nzuri zaidi na ina busara zaidi kwa sharti mbili. Awalan, an yatajannaba tamthili wa tashbih, ni kuepukana na kufananiza na kushabihisha. Fallahu ta'ala, Allah anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hana anachofanana nacho, naye ni msikivu mwenye kuona. Sharti ya pili, jitinabu takyifu, kuleta kaifia na namna. Fala ya'taqidu anna kaifiyata sifata Allahi kadha, asiitakidi sifa ya Allah iko kama kitu fulani. Hapana. Faman amana bisifati llahi ta'ala ala ma wasafa bihi nafsa, mtu atakayeamini sifa za Allah vile alivyojisifia yeye, au wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, au vile alivyosifiwa na mtume wake, wajana batashbih, akaepukana na kufananisha, watakyifi, na kutolea mfano, faqad hasala lahu salamatu wal ilmu wal hikma, huyu amesalimika na amepata elimu na hekima. Dhalika annahu lam yasilu ila natija, kwa sababu hajafika kwenye natija. Wa maalu ila imma ila ta'tili sifa wa huwa inkaruha, na kama utaleta kufananiza, ima upotoshe na hiyo tazikanusha, au ila natija tashbih, au kufananiza, wa kalamuha dalal, na kuingia huko ni upotevu uliokuwa ni mkubwa. Ndugu mtazamaji, hii ndio ilikuwa ni faida na hukumu inayopatikana kupitia hadithi hii adhim ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunapaswa sisi tuifuate na tuisikilize kama alivyotuongoza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika namna ya kukidhi haja. Hatakiwi kuzungumza chooni, wala hatutakiwi kuongea, hata kama kuna mtu ametusemeza, tutakiwa unyamaze, naye atajua huyu mtu kuna jambo linamshughulisha, kama ambavyo ukikidhi haja unatakikana ujistiri. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha. Tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena biidhnillahi tabaraka wa taala. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, kipindi hewani ni darsa ya Bulughul Marami. Kama ulikuwa hauko nasi kuanzia mwanzo, basi ni darsa ya Bulughul Marami, na hii ni sehemu ya pili baada ya kumalizika sehemu ya kwanza. Tumesoma hadithi nambari 81 na hivi tunasoma tena hadithi nambari 82 katika mfululizo na mwendelezo wa darsa yetu ya darsa ya Bulughul Marami katika kipindi hichi na TV yako pendwa ya Kishki Online TV. Moja kwa moja na utaratibu wetu ni kuisoma hadithi matini yake na kisha kuitafsiri kwa lugha ya Kiswahili na mwisho kuelezea na kufafanua hukumu mbalimbali ambazo wanawachuoni wa ilmu ya fiqhi wametupatia kupitia hadithi hii adhim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمسن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول، ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. متفق عليه واللفظ لمسلم. Kutoka kwa Abi Qatada radha Allah ziwe juu yake amesema Mtume wa Allah ashushe rehma juu yake na amani, asikuse na kamwe na wala asiguse mmoja wenu utupu wake kwa mkono wake wa kulia wakati anakidhi haja ndogo, na kamwe asijifute kutokamana na haja kubwa kwa kutumia mkono wake wa kulia, na wala asiheme na kupumulia kwenye chombo cha kunywea maji. Hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim na matamshi ni ya Muslim. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, la yamassanna, la nahia, la ni ya kukataza, wal fi'lu mabniyun ala al-fathi fi mahalli jazmi, ni fi'li iliyojengewa kwa fathi katika mahala pa jazma, litiswalihi binuni tawkid, kwa kuwa imeungana na nuni ya kutilia mkazo. La yamassanna, taqulu masastu shay, nimegusa kitu, ai afadtu ilayhi biyadi min ghairi hail, nimekigusa kwa mkono wake pasi na kizuizi chochote.
Wala yatamassah min babi tafaul alladhi yusharu bihi ila takalluf, wala asijifute kwa kujikalifisha. Walmuradu alistinja biyamini, wala asitumie mkono wako wa kulia katika kustanji. Wa aamu min an yakuna alqubul au dubur, na hapa iwe ni kwa mwanaume au kwa mwanamke. Alkhala mamdudun, neno khala lina mada yutlaqa ala alfadha, inakusudiwa sehemu ile ya iliyo wazi. Walmuradu bihi huna, na iliyokusudiwa hapa katika hadithi maudhi alkharij min as-sabil, ni kile kinachotoa haja kubwa, na asitumie mkono wake wa kulia. Wala yatanafasu fil ina, asinywe maji huku akawa anapumulia mle. Min babi tafaul yuqalu tanafasa yatanafasu tanafusan, watanafusu idkhalu nafasi ila ra'yatihi wa ikhrajuhu minha, ni kuingiza pumzi kwenye mapafu alafu kisha ukaitoa. Sasa ile inayotoka isiingie katika chombo cha kunywa maji. Fatadkhulu rihu wa takhruju min anfi alhayy dhil ra'a, ikawa na yenye kutokea puani au kwenye kinywa. Walmurad huna tanafusu fil inai athnai shurub, ni kupumulia kwenye chombo wakati unakunywa maji. Walfi'lu yatanafasu majzumun. Wa tara al-af'alu thalatha birraf'i ala anna la linafi duna nahyi. Mafunzo na fiqhi tunazozipata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahi an massi dhakari bilyumna halul bawli, tumekatazwa kugusa utupu wa kiume wakati tunakidhi haja ya haja ndogo. Annahyu an massi almar'atu farjaha bilyumna halul bawli, pia hali kadhalika mwanamke amekatazwa kugusa utupu wake kwa kutumia mkono wake wa kulia wakati anakidhi haja ndogo. Annahyu anil istijmar bilyumna wa mithluhu alistinja minha biha, tumekatazwa kukidhi haja tukajisafisha kwa kutumia mawe, kwa kushika kile tunachojisafishia mkono wetu wa kulia, na mfano wake iwe kwa kutumia maji au kwa kutumia mawe. Kwa hiyo haifai kwa kushika hicho unachojisafishia kutumia mkono wako wa kulia, bali unatakiwa utumie mkono wa kushoto. Ujubu jitinabu al-ashya najisa, tumeona kwamba ni wajibu kujiepusha na vitu vyenye najisi. Fa idha iturra ila mubasharatiha, kama mwanadamu atakuwa amedharurika kugusa kile chenye najisi, faliyakun bilyusra au bilyasar, iwe kushika kwake ashike mkono wa kushoto. Jambo lingine tunajifunza bayanu sharafi liyadi lyumna, tunaoneshwa kwamba mkono wa kulia una utukufu zaidi, wa fadluha ala liyadi lyusra, tofauti na mkono wa kushoto. Wa kulia ni bora zaidi kuliko wa kushoto, japo kuwa yote iko kwenye mwili mmoja. Na hii ni katika kufadhilisha Allah tabaraka wa taala vitu. Hiyo ni hikima yake Allah tabaraka wa taala. An tuadda al-yumna lil ashya al-mustataba, kwamba mkono wa kulia umeandaliwa kwa ajili ya vitu ambao ni vizuri vizuri. Lima fi sahihaini, kwa hadithi iliyoko kwa Bukhari na Muslim, kana yujibuhu tayammun fi tanaulihi wa tuhurihi wa fi shanihi kulli, ilikuwa Mtume wa Allah inamvutia na ndiyo tabia yake kutanguliza kulia, upande wa kulia katika vitu vyake vyote, ikiwemo kuvaa viatu na tahara na mambo mengine yote. Annahayu anin tanafusi fil ina, tumekatazwa kupumulia kwenye chombo, haithu yakrahu man ba'dahu, kwa sababu atakayekuja kukitumia baada ya wewe atachukizwa na atakerwa, na huenda wewe uliopumulia mle hewa yako imefungamana na vimelea vyenye maradhi, akaja akaambukizwa huyu atakayekunywa baada yako, au ikakudhuru wewe mwenyewe. Wali alla yasquta fihi shay'un min fadalati famihi au anfi, ili kisije kikadondoka chochote kutoka katika mabaki au yaliyomo kwenye kinywa chako au yaliyoko puani mwako. Warubama ada dararu ala sharibi aidan, na huenda madhara yakakurudia wewe mwenyewe, kama ambavyo kama ulitoa kitu ikawa ni bakteria, wakitoka nje wanakuwa zaidi na wanapata nguvu zaidi, ukiwarejesha tena kwenye kinywa chako unakuwa ni mwenye kudhurika. Al-inayatu bin-nadhafati la siyama fil makulati wal mashrubati. Uislamu hapa unatufunza kuwa ni wazingativu na watu makini katika vyakula na vinywaji. Uislamu unachunga usafi wa vyakula na vinywaji, unachunga usafi hasa kwenye vyakula na vinywaji. Kama hakuna usafi kwenye vyakula na vinywaji, basi Uislamu hauna maana, kwa sababu kula ni afya na kula ndio utu. Utakuishije bila kula na kunywa? Sasa Uislamu umechunga usafi wa vyakula, umechunga usafi wa vinywaji, umechunga usafi wa watu. Hata hutakiwi kula mpaka kwanza uoshe mikono, usafishe mdomo, ndio ntakiwa ule. Na hali kadhalika ukimaliza usafishe mikono, usafishe mdomo. Hivyo ndivyo Uislamu unavyokuwa unatuelekeza. Yaani unachunga afya za watu. Uislamu unachunga afya za binadamu na vitu vyao, unachunga usafi wa mwanadamu na maeneo wanakoishi na vyakula wanavyokula, na kama ambavyo mtu na mtu unachunga usafi kila sehemu, sehemu unakoishi, sehemu unakofanya kazi, sehemu unakolala, sehemu unakofanyia ibada, yote wewe mwenyewe unaofanya ibada, nguo unazozivaa kufanyia ibada, maeneo unayoyatumia kufanyia ibada, kila sehemu unatakikana uwe ni msafi. Hata sehemu unakokidhi haja panatakiwa pia pawe ni pasafi. Hii ni kuonyesha ni dini iliyokamilika, iliyotimia, dini ambayo imeelezea kila kitu. Sumuu shari'atul Islam haithu amarat bikulli nafi'in. Hii inaonyesha kwamba sheria ya Uislamu iko juu kwa namna ambayo imeamrisha kila lenye manufaa, wanahata an kulli dar, na imekemea na kukataza kila chenye madhara. Uislamu haujaacha chenye kilicho na manufaa isipokuwa imeamrisha, na hujaacha chenye madhara isipokuwa imekikataza. Fahadha alhadithu jamaa aladabu watawjihi rashid fi idkhali ma yanfau albadan wa yu'dhihi. Hapa hii hadithi imejumuisha adabu na maelekezo na mwongozo wa kuingiza kile chenye manufaa katika mwili na chenye kurutubisha mwili. Wa fi hali ikhraji fadhalatihi najisa, na katika hali ya kutoa kile ambacho kinatoka katika mwili chenye najisi pia imeelekeza kinatakikana kitoke na kinatakiwa kifanyweje, na wewe ubaki katika hali gani baada ya kufanya hiyo kazi. Hii ni kuonyesha kwamba hii ni dini ya Allah tabaraka wa taala, na sisi ni viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ametuelekeza namna ya sisi kuishi kama ambavyo ametuelekeza namna ya sisi kubakia salama na namna ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Kila kitu, kuishi na watu tumeelekezwa, kuishi mtu mmoja binafsi tumeelekezwa, hali kadhalika na vitu tunavyovitumia pia tumeelekezwa. Allah tabaraka wa taala, hii ni alama na ni dalili kwamba hii ni dini ya Allah na sisi ni wa Allah, na kwake yeye tutarejea na tutakiwa tuishi kama anavyotaka yeye Allah tabaraka wa taala, na sio nafsi zetu zinavyotaka, kwa sababu sisi wanadamu tuna mapungufu, tunaweza tukataka kile ambacho kikawa kibaya na kikawa na madhara na sisi. Ikhtalafa alulama hal an-nahyu alwaridu fi alhadithi litahrimi au litanzih. Wanawachuoni wamekhtalifiana, je, lile katazo lililoko katika hii hadithi ni la kuharamisha au la kukemea? Dhahaba dhahiria ila tahrimi akhdhan bidhahiri alhadithi. Wanawachuoni wa madhhabu ya Dhahirin, Daudi Dhahiri, wanaona kwamba katazo lililoko katika hadithi ni la kuharamisha na kwa mujibu wa dhahiri ya hadithi. Na jumhuri wao wanaona ila annahu lilkaraha, katazo lililoko hapa ni la kukarihisha, wa anna nahya irshadan wa tawjiha, na katazo lililoko hapa ni la kuongoza na la kuelekeza. Wa hadha huwa arrajih, na hii ndio kauli rajih. Fa inna shari'ata alislamia fiha awamirun wa nawahi, kwani sheria ya Allah tabaraka wa taala ina amri na ina makatazo, fi masailiha, katika mambo yake, wa juziyatiha, na katika vipengele vyake vidogo vidogo. Wal ulama taba li hadhihi alawamiri wan nawahi, na wanawachuoni wamefuatilia hizi amri na makatazo. Mukhtalifuna baina man yafhamu minha alwujub, wamekhtalifiana. Kuna yupo ambao anaweza kufikia kujua hii inatuwajibisha jambo au taharimu au hii inatuharamishia jambo. Wa baina man yafahamu minha alistihbab walkaraa au alkaraa, na wapo ambao wamekhtalifiana wakawa wamefika kujua hii inatupendezeshea jambo au inatuchukizia jambo. Wa ahsanu maslaki fi fahmiha, na njia nzuri katika kufahamu mambo huwa an narbuta tilka almasaili alfardiyya bilqawaid shar'iyyah al'am, ni kufungamanisha haya masala moja moja na dalili zake na kaida za pamoja. Wa min tilka alqawaid, na katika kaida hizo, anna shari'ati jaat liqirari almasalih, sheria hii ya Allah tabaraka wa taala imekuja kukiri yaliyo mazuri, wa daf'i almadar, na kukemea na kuzuia yaliyokuwa na madhara. Sawa akana tilka almasalih khasa, yawe yale maslahi ni ya watu wote, ni mtu mmoja mmoja, au rajiha, au ni yenye kufaa, kama jaat nawahiha, kama ambavyo zimekuja makatazo yake. Nahiyatun an kulli mafsada, ni yenye kukataza mabaya yenye maufisadi. Sawa kanat khasa, yawe ufisadi ni unaofika mtu mmoja, au rajiha, au ni khalisa, ni mamoja yale madhara yawe ni moja kwa moja yanapatikana, afwan, khalisatan au rajiha, yani yanapatikana moja kwa moja au yanatarajiwa kupatikana. Maslahi yawe yanapatikana moja kwa moja au yanatarajiwa, au madhara yawe ni ya kupatikana moja kwa moja atakapofanya mtu anapata, au yanatarajiwa. Fa idha tabaqna alqawaid alama tabaqna sahiha tatbiqan sahiha, tutakapoziangalia kaida za kisheria kwa mtizamo ulio sahihi, kanat alahkamu wadhihatin jalia, hukumu zinakuwa wazi na zinakuwa hazijajificha. Wa qabilatuha an-nafsi bituminanatin wartiyah, na nafsi itazikubali kwa utulivu na kutokuwa na wasiwasi wowote. Lianna ma akhadhaha wadhihun dhahir, kwa sababu kule tulikozichukua tumezichukua sehemu ya wazi ambayo iko dhahiri. Wa idha tabaqna hadhihi an-nawahi ala hadhihi al-qawaid, na pia tukizipeleka makatazo kwenye qaida, wajadna annaha laysat mimma yaqtadhi at-tahrim, tutakuta kwamba hizi hazijafikia kuwa na kiwango ya kuharamisha. Wa inama hiya adabun wa sulukun, hizi ni mambo ya adabu na tabia, wa irshadun mustahsan, na ni mwongozo ambao ni mzuri unafaa watu wa ufuate. Kwa hiyo hadithi hii itakuwa inatuongoza na inatuelekeza, na katazo lililoko hapo sio la kuharamisha, bali ni la kukirihisha kile ambacho kitakachofanyika, japo kuwa ni tahadhari kubwa, hatakiwi mtu kukidhi haja katika hayo mazingira, bali anatakikana afuate vile alivyotuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyotuelekeza, na wala si vinginevyo, bali akienda kinyume atakuwa amefanya unyama na atakuwa hajafanya ubinadamu na wala atakuwa hajafuata kile alichotuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, kufikia hapa tumuombe Allah tabaraka wa taala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuquna ittiba'ahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuquna ijtinabahu. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nusina. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ila al-liqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.